Tatizo la upatikanaji maji limekuwa ni kilio cha wananchi wa Tanzania kwa muda mrefu sasa na bado linaendelea kuathiri maisha ya wale wanaoishi pembezoni mwa miji. Hali hii imesababisha kina mama kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji. Huko Singida, baadhi ya wananchi wametoa maoni yao juu ya hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo wanayotoka.
Wanamama wanateseka usiku, yani tunatoka ile saa 10, saa 9. Watu wanatoka saa 9 wanaenda kuchota maji, baadaye wanarudi wanakuja kulala.
Saa nyingine miguu inauma na wenzangu wengine, yani mawama ya hapa na pale. Kwa kweli ni shida ya maji.
Naomba nitoe ushuhuda wa leo asubuhi. Mtoto wangu mmoja ameondoka asubuhi kwenda kutafuta maji mbali. Kwa bahati mbaya baridi baridi hii kakutana na nyoka hapo mlangoni, kamkanyaga, kaanguka.
Mkoani Dar es Salaam, hali sio nzuri sana kwa wakazi wake.
Siku nyingine yanapatikana, siku nyingine yanakatika kabisa, au hayatoki kwa mwendeleo mkubwa, yanatoka kidogo kidogo sana.
Maji shida. Siku nyingine watuletee maji machafu, hata kuchota hatuchote tunayaacha. Siku nyingine maji masafi, ulifikiri kama ya kisima.
Nako mkoani Kigoma bado lipo tatizo la uvamizi wa vyanzo vya maji.
Kwa muda mrefu bonde la Ziwa Tanganyika limeendelea kufuatilia mwenendo wa mtiririko wa maji katika mto Ruchugi ambao umeendelea kupungua mwaka hadi mwaka kutokana na matumizi yasiyozingatia sheria za usimamizi wa rasilimali za maji na uchepushaji holela wa mto, pia shughuli za kilimo hadi ndani ya mto, uzibaji wa mto na pia ulishaji na unyweshaji wa mifugo kila mahali.
Katika kilele cha sherehe za maadhimisho ya Siku ya Maji Duniani ambayo kitaifa imefanyika jijini Dodoma, serikali imetilia mkazo harakati za kuhakikisha wananchi wanafikiwa na huduma ya maji pamoja na kulinda vyanzo vya maji.
Sehemu ambapo watu wana shida ya maji tunaweza tukachimba kisima, twendeni tukachimbe kisima. Sehemu ambapo tunatakiwa tuchimbe mabwawa, kwa mfano Chemba, maeneo mengine mbalimbali, twendeni tukachimbe mabwawa watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Ili maji yapatikane, kuna uhusiano mkubwa wa uhifadhi wa mazingira. Vyanzo vyetu vya maji vingi vimeharibika sana na vingine vinaendelea kuvamiwa. Ninawaomba viongozi na wataalamu wa sekta zote mlioko hapa kushirikiana na Wizara ya Maji kusimamia kikamilifu maeneo yote yenye vyanzo vya maji ili yale yote yaliyotengewa miundombinu yalindwe kwa kushirikiana na taasisi nyingine.
Katika shughuli hiyo, mwandishi wa Azam TV Faraja Sendegea ametambuliwa kwa mchango wake wa kuandika taarifa za kuhamasisha utunzaji wa vyanzo vya maji.
Yeye ni mwandishi kinara na mwasisi wa kipindi cha Mito ni Maisha Yetu. Kipindi kimeleta chachu ya mabadiliko makubwa kwa wadau kuelewa umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji kwa mustakabali wa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Azam Media, ongereni sana.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni uhakika wa maji kwa amani na utulivu. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Naam, sasa tunaye hapa Waziri wa Maji Jumaa Aweso ambaye yuko katika studio zetu kule Dodoma. Waziri Aweso, karibu sana. Habari za Dodoma?
Asante sana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mengi yamezungumzwa, lakini tuanze na eneo la upotevu wa maji. Inaonekana kiwango kikubwa sana cha maji yanapotea kabla hayajawafikia wananchi, watumiaji. Na katika kipindi cha mwaka 2018, 19 mpaka 2021 kwa mfano, kwa mujibu wa EWURA, ya serikali ilishindwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 399 ambazo zinatokana na maji yaliyopotea. Kwa nini wizara na mamlaka zetu zimeshindwa kudhibiti upotevu wa maji kiasi hiki?
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili, hii changamoto ipo na tumeipatia ufumbuzi, lakini tunawashukuru wenzetu EWURA kwa tathmini ambazo wanazifanya na sisi kama viongozi wa wizara kuhakikisha kwamba tunakuja na mikakati ya kuondokana na hiyo changamoto. Kwa mfano, upotevu wa maji wakati mwingine unasababishwa na miundombinu chakavu, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi tumejenga miradi mingi kwa maana ya uwekezaji kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu mipya kuhakikisha swala la upotevu tunalipunguza kwa kiwango kikubwa. Lakini eneo lingine ni kuinvest kwenye teknolojia, kwamba sasa hivi wizara lazima ikubali kubadilika, kwamba dunia imebadilika Lazima tuende katika mifumo ya kiteknolojia. Eneo mathalan labda bomba lipo Kimara, kama maji yanavuja, manake leo kutakuwa na vifaa ambavyo vina detect zinakuonyesha kwamba eneo la Kimara kuna bomba limepasuka.
Mm.
Lakini eneo lingine pia, eneo la utoaji wa huduma kuboresha. Kwa mfano, inakuwaje mwananchi anatoa taarifa kwenye group kwamba hapa bomba limepasuka, maji yanapotea? Kwa nini kusiwe na task force ambayo itaenda kuboresha pale kwa haraka? Kwa hiyo unaweza katuma message lakini hakuna response mpaka atume waziri. Waziri ukituma kwenye group watu kama hata kama saa 6 usiku atakwenda kurekebisha.
Mm.
Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa ni kuhakikisha katika kila mamlaka kunakuwa na task force ambapo panapotokea changamoto tunaenda kurekebisha kwa haraka. Lakini eneo lingine, jamii ipo, viongozi wapo katika kila eneo, tuwashirikishe.
Mm. Mm.
Wapo viongozi ngazi ya serikali za mitaa, vijiji, wapo wanahabari, kuhakikisha kwamba tunashirikiana hasa katika nyanja ya utoaji wa taarifa ili kudhibiti baadhi ya maeneo ambapo yenye changamoto ili kuondokana na hii changamoto.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini eneo lingine, wakati mwingine maji yanaonekana kama yanapotea, lakini wakati mwingine unasababishwa na wizi.
Mhm.
Kwa mfano, unakuta baadhi ya watendaji wetu wengine si waaminifu kwenye mamlaka. Unakuta mahoteli makubwa au viwanda vikubwa vimeunganishiwa maji, lakini huku inaonekana kama maji yamepotea, lakini yule mteja hajajumuishwa kuonekana kwamba ni mteja wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo ni maeneo tumeyaona, na jukumu la wizara ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti ili kuhakikisha kwamba maji yote yanatumika na kuhakikisha kwamba yanatatua tatizo la maji kwa wananchi.
Mm. Sawa sawa. Kuna maagizo mengi yanatolewa. We mwenyewe tangu ukiwa naibu waziri mpaka sasa umekuwa waziri, maagizo ambayo unatoa kwa watendaji wako yamekuwepo muda mrefu, lakini sasa unafanya nini ili haya maagizo unayotoa yatekelezeke? Kwa sababu inaonekana kama wale ambao wanafanya uzembe hawawajibishwi kwa namna moja ama nyingine.
Kama utafuatilia, sisi kwa mtu ambaye anafanya kazi chini ya malengo huwa tunamchukulia hatua, ndio uelekeo wa wizara yetu.
Mm.
Lakini ili kuondokana na hizi changamoto zingine, Wizara ya Maji sasa hivi tumejiwekeza zaidi kwenye eneo la kuboresha service delivery. Kwa mfano, hatuwezi kukubali swala la bili za maji iwe limetushinda kwa maana mabambikizi. Kwa sasa hivi tunaenda kwenye prepaid meter na tumeshaanza kuzifunga katika baadhi ya taasisi na tumeona mafaida zake ni nyingi. Kwa hiyo huo ndio uelekeo kwamba mtu anataka maji ya shilingi 10,000 atanunua maji ya 10,000.
Mm. Mm.
Yakiisha ataenda kununua. Lakini eneo lingine sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mtu anataka kuunganishiwa maji sio lazima mpaka aende ofisini.
Mm.
Tunakwenda kwenye teknolojia, ipo mifumo, kwa maana mtu anataka kuomba anatumia tu teknolojia, anaomba na watu tunamfungia maji kabla ya siku 7 ili kuhakikisha kwamba hizi changamoto ambazo hazina ulazima tunazitatua.
Mm. Mm. Hii teknolojia umeisema sana waziri, ni lini tutaiona ikifanya kazi?
Mimi nikuombe, kwa sababu hii kazi tumeshafanya Arusha, ipo Iringa, kwa hiyo mna kila maeneo wapo, mnaweza tukaomba na kupitia katika mamlaka zetu mkaona hii kazi ambayo imefanyika, kwa sababu wakati mwingine seeing is believing, kuona ni kuamini.
Mm.
Kwa hiyo ni kuombe katika hayo maeneo popote ambapo unataka ushirikiano, tupo tayari kuona haya mapinduzi ambayo tunafanya katika sekta.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Sawa sawa, kuna swala hili pia ambalo limekuwepo la umeme na maji. Umeme ukikatika huku majumbani mwetu tunaona pia maji nayo yanakuwa changamoto. Hebu tuweke wazi Mheshimiwa Waziri, sasa hivi hali ya umeme inawaathiri kiasi gani? Hali iliyopo ya umeme sasa hivi inawaathiri kwa vyovyote katika huduma zenu za kuwahudumia wananchi kwa upande wa maji?
Kwa sasa hatuna kisingizio.
Mm.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko, sisi Wizara ya Maji na Nishati tunategemeana.
Mm.
Uwepo wa umeme maanake uwepo wa maji. Akaniomba na tukapita ziara kujiridhisha hali ya uwepo wa rasilimali za maji. Tumeona rasilimali toshelevu katika maeneo yote ambayo tuliyopita, lakini hivi karibuni tumeona na nimeshuhudia na mimi nilikuwepo akiuzindua kwa mara ya kwanza, amewasha mtambo wa Mwalimu Julius Nyerere kule na wakaingiza megawati za kutosha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ambacho nilichoeleza wakurugenzi wa mamlaka wa maji hawana kisingizio, kwa sababu umeme kwa sasa upo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tujikite katika utoaji wa huduma.
Mheshimiwa Waziri, kuna swala la miradi chechefu, miradi ambayo haikamiliki kwa wakati.
Mpaka inafikia hatua viongozi wa juu wa kitaifa wanaweka rehani nafasi zao. Juzi tumemsikia makamu wa rais akisema kwamba mradi wa kule kaskazini Korogwe Mwanga kama hautakamilika kwa wakati unaotakiwa atajiuzulu nafasi yake. Mpaka inafikia hatua hii, hauoni kwamba wizara inashindwa kusimamia miradi hii ikamilike kwa wakati?
Kwanza wizara ilipotoka ilipo na sasa ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Mageuzi makubwa yamefanyika. Huko kipindi cha nyuma wizara ilikuwa wizara ya kero na lawama. Miradi ilikuwa ikijengwa, wakati mwingine hata kwenye matenki watu wanatia mabuldoza. Kwa hiyo waziri unazindua maji, ukiondoka unaondoka nayo. Tumefanya reform, tumeanzisha RUWASA. Leo wakala wa maji vijijini RUWASA tumefanya vizuri sana, na hata katika ripoti ya World Bank tumeitwa mwaka jana hapo Ethiopia, ndio nchi pekee ya kwanza miaka miwili mfululizo juu ya utekelezaji wa miradi ya maji, na tumetoa ushuhuda.
Mm.
Miradi hii ambayo ilikuwa chechefu tuliainisha ipo 177.
Mm.
Mpaka hivi ninavyozungumza tumeshaikwamua, umebaki huu wa Same Mwanga na upo asilimia 86. Tumepewa miezi miwili, na nataka nimhakikishie timu yote ya wizara, kwa sababu maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu Makamu wa Rais ni utekelezaji tu. Kwa hiyo timu itakuwa kule, tutafanya kazi usiku na mchana, na hakuna zito lilokosa wepesi.
Mm.
Tutaikamilisha ile kazi, wananchi wa Same Mwanga waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Naam. Waziri Aweso, tunakushukuru sana. Leo ni siku ya maji duniani, lakini pia ni siku yako ya kuzaliwa. Heri ya siku ya kuzaliwa. Na upi ujumbe wako kwa Watanzania?
Asante sana.
Upi ujumbe wako kwa Watanzania?
Ujumbe wetu kwa Watanzania kwamba rasilimali za maji ni usalama wa taifa. Panapokuwepo na maji ya uhakika kwa maana toshelevu, tuna uhakika wa nishati ya umeme. Tukiwa na maji toshelevu, tuna uhakika wa chakula na kilimo cha umwagiliaji. Tunapokuwa na maji toshelevu, tuna uhakika wa utulivu wa amani. Tunapokuwa na maji toshelevu, tuna uhakika wa mifugo yetu kupata huduma ya maji na uchumi imarifu. Kwa hiyo kikubwa ni waombe sana Watanzania tujikite katika ulindaji na utunzaji wa rasilimali za maji.
Mm. Naam.
Na tunawashukuru wenzetu wa Azam, mmekuwa mstari wa mbele, kwa sababu hili ni jambo la msingi sana. Kama kutatokea vita nyingine, basi itakuwa ni vita ya maji. Kwa hiyo tumeshuhudia na tumeona baadhi ya Dar es Salaam mwaka juzi mto ulikauka.
Nakushukuru. Mm.
Kwa hiyo haya mambo asijitokeze tena. Kwa hiyo tujikite kwenye ulindaji na utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Nakushukuru. Nakushukuru Jumaa Aweso, huyo waziri wa maji aliyezaliwa siku ya maji duniani.